Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari za usiku huu wa manane. Mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe ambaye nimekuletea kabisa habari bila kulala kabisa. Nikwambie tu kama wazalendo wanapiga M23 na kunyang'anya stoke ya munition yao ambayo ilikuwa hapa mtaani Walungu. Kabisa wamewapiga na kuwanyang'anya munition mingi sana ambayo ilikuwa hapa mtaani Walungu, ambao kabisa walikuwa wakisogeza munition zao hapa ng'ambo za Walungu huku, na wakisema ya kwamba hapa ndio watatia mahali pao pa kukuwa na rudilia ili kwamba wapate kitu wanaita munition directe. Yani wakifanya deploiement ama wakibeba waaskari kwenye uwanja wa mapambano, na hapa kabisa wanatia ko base arriere ili kwamba wawe wanawafikishia kabisa mbio mbio, eh? Yani wanawafikishia vifaa vya vita mbio mbio, wanatia hapa Walungu. Lakini sasa acha nikwambie kama wamewapiga kiasi kikubwa na kuwanyang'anya vifaa vya vita, vifaa kabisa vya vita, na hapa kabisa inakuwa ni vizuri sana ambayo watoto wetu wamefanya kabisa. Ni Kolomboka mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimeendelea kukupa moja kwa moja habari zetu ili kwamba upate kuzisikia vizuri kabisa, na nikikwambia tu kama Amerika inaendelea kuleta pigo kabisa nyingi kwa ajili ya nchi ya majirani hapa Rwanda na kuwapiga pigo kabisa za hatari kwa ajili ya vita hivi vya hapa Kongo. Mjini Goma wa M23 wameonekana kuwa wadogo sana sana tena sana. Yaani wameonekana kuwa wadogo isipokuwa wale ambao wametiliwa kwamba kuwa viongozi ni wao tu ambao kabisa ni kama vile ni wao wanakuwa wako wakitumika pamoja nao, lakini maaskari hawako kabisa wengi hapa uwanja wa ndege wanaonekana kuwa wadogo kabisa, wadogo ni wadogo kabisa, kama vile munavyo jua kabisa ni wadogo sana pa uwanja wa ndege, yani hawawezi kufika hata 10, hawawezi kufika hata 10. Na ukija huku ng'ambo ya Grande Barriere na Petite Barriere, pale unakutana watano ni wao ambao wanazoea kuwa wakisimbuana kabisa, huyu magharibi na huyu mchana na mwingine ni asubuhi. Ila kwenye doria hakuna kabisa, kwenye doria ni wadogo sana ambao unaona ndani ya gari. Vile vile Bukavu nako kunasemekana kuwa ni wachache kabisa. Acha tumsikie huyu ndugu yetu ambaye ametembea, eh? Tumsikie.
Hapa tulisha tembea, mi niko nazunguruka Bukavu muzima, hapa Bwindi hapa kuko tu basoda kama 12 ya M23 hapa kubralima ku Force Navale njo kwenye ilikuwa kama ritime yetu ya bamare banangalia laki biko 18 mukansa yo hamuna hata umoya. Quartier C hapa yulu hapa Bagira hapa muka, kampeme hapa quartier D hakuna hata umoya, manake ni buchache buchache sana bwa kidogo. Ningekuwa na ginsi mia seme wo niko tu na mwae tu ase nilisha kunywa bui kata na mangumi niko na bupiga tena butoto butoto budogo budogo.
Nawaza unasikia gisi mambo ipo kabisa, kabisa ni kukwambia tu kwamba wao ni wadogo sana hata hapa Bukavu. Sasa tunasema nini kwa ajili ya hawa? Ni wadogo sana.
Na hapa watu wote wanasema ya kwamba ingelikuwa aseme FARDC iko na gisi inaweza ikapite hata milimani inashuka inakuya kufanya kazi. Hawa hata wasivile wao wenyewe wanaweza wakawatowe kabisa na kuwakimbiza mbali. Kweli kabisa, hawa hata wasivile wanaweza wakawatoe na kuwakimbiza mbali sana. Ndugu zangu wapendwa, nyote ambao mmeendelea kupenda Kolomboka na Holly Official number 1, tunaendelea kuwaambia kama nawaza mmeona mavideo imetoka, wengi sana wanaendelea kusema kwamba Minembwe tombe, Minembwe tombe, Minembwe tombe, mais je ne sais pas si tombe c'est quoi et aussi c'est-à-dire que Minembwe iko tombe ae musanse gani, nani mwenye aliitombe, Hapa acha niwaambie mambo jinsi ilivyo huko ngambo za Minembwe, niwapatie habari za hapa Minembwe. Minembwe baada ya kumpiga Makanika ambaye banamwita Rukundo Makanika, naye alikuwa akiongozwa grupe ya Gumino na Twirwaneho, wote wawili, yani ilikuwa ni kundi mbili. Mmoja ilikuwa ya Serukundo, yalikuwa ya Sematama plutôt. Moja ilikuwa ya Sematama, ingine ilikuwa ya Rukundo Makanika. Hii Twirwaneho ndio ilikuwa ya Makanika na hii Gumino ndio ilikuwa ya Sematama. Alafu wakajiunga wote pamoja ili kwamba wapate kupiga jeshi la Kongo. Na hapa wanasema ya kwamba wao wanachunga minoritaire. Je ne sais pas si kudunia mzima, Kudunia mzima sawa vile mnavyoona kudunia mzima inaonekana hawa hawa tu njo ambao wanakuwaka ba minoritaire kudunia mzima. Hawa njo banaoneaka kudunia mzima, hawa njo hawasemake kudunia mzima, yani dunia mzima hawa njo ambao wanakuwa wao tu njo wanaonewa kabisa. Lakini sasa ninashangaa sana kuona wao wanasema kwamba wao tu wanaonewa, wao tu wanaonewa. Ingine makabila aziseme duniani pote, ukienda hata kwao ni wao tu wanaonea, ukikuja hapa Kongo ni wao wanaonea, ukienda hata Uganda nako bale Banyankole unakutana ni wao tu wanaonewa, bale Banyankole unasikia. Ukienda Kenya yani utakutana tu ni wao wanaonewa. Ukienda Tanzania ni wao wanaonewa, ukienda Burundi ni wao wanaonewa. Sasa najiuliza hivi, na wewe ujiulize kama mimi, kwa kweli hawa wandugu wao huwa uonewa kila mahali pasipokuwa na shida, Ndugu zangu, ni hatari, ni hatari kabisa. Wakati wao wenyewe wanaona tu kama ni wao wanaonewa, ni sisi tumeonewa, ni sisi tumepigwa, ni sisi wana nini, ni sisi wana, yani ni kusema ya kwamba wanaonewa, ni vile wao wanasema kila leo ya kwamba ni sisi tumeonewa, ni sisi tumeonewa. Sasa najiuliza, hawa niwo wao wenyewe huwa uonewa kila mara, Kila wakati ni wao wanaonewa, kila wakati ni wao wanaonewa, na hii ni shida kabisa na ni tatizo kabisa. Alafu na hapa Minembwe wanasema ya kwamba wao wanaonewa na watu wao wanapigwa. Sasa ndio wameunga kundi la kupigania watu wao. Na hapa sasa Rukundo Makanika alikuwa ndani ya jeshi ya Kongo, akahasi jeshi la Kongo. Alipohasi jeshi la Kongo, Akakuja kuungana na hawa kama vile Corneille Nangaa alikuwa ndani ya leta ya Kongo, alafu akaasi huko ngambo ya leta ya Kongo akaja kuungana na M23. Na hapa kabisa ilionekana ya kwamba kwa kweli wanakuwa mwili mmoja, ndio vile tunaweza tukatamke ama tukaseme. Na hapa Rukundo Makanika alianza kuongoza majeshi hawa wa Twirwaneho na Tugumino. Na hapa kabisa waliungana kwa umoja kuanza kupigana na jeshi la Kongo. Na hapa wa Maimai pamoja na wazalendo wote kwa pamoja waliwapiga, sababu FARDC ni kama vile mkubwa asiyekuwa na nguvu, yani mpole. Yeye ni kama vile mkubwa asiyekuwa na nguvu. Sasa lakini ana wadogo wake wenye makali mno, makali mno. Na hapa nikwambie tu kama wazalendo ni wa makali mno. Hey, acha nikwambie, jana Minembwe sasa walipigana, yani kupigana kiasi kikubwa. Unakumbuka kama juzi nilikuambia ya kwamba Kamanyola, hapa Kamanyola walishuka kuja kusaidia M23 kusudi wapate jinsi gani hii ya kuikamata na kudhibiti Plaine de la Ruzizi mpaka Uvira yote. Lakini wakati ile drone ilipokuya na kuangamiza mkubwa wao, wote walipita na panda mlimani, sababu unajua ukitaka kuipiga nzige tafuta ule mkubwa wake ule umpige kwanza ummalizie. Na hapa kabisa Rukundo Makanika balimumalizia na wote wakapanda kule. Sasa M23 ilijikuta wanakuwa wao wenyewe hapa Nyangezi na wakajikuta hakuna tena avance, yani wakajikuta wanakuwa bloqué. Sasa njo walisema acha tukamate munition yetu yenye iko Bukavu, Arsenal munition, wakaitia hapa Nyangezi. Hapa sasa nikwambie ndugu zangu, wazalendo walikuya mu operation recherche de munitions. E pa, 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 pa. Walikuya mu operation recherche de munitions, waliipiga shenzi mzuri sana, waliisokota wakasokota, wakachukua munition wakarudi porini. Na hapa nikwambie kama M23 inakuwa bloqué kweli, wanakuwa bloqué parce que il y a d'autres choses hawawezi kabisa kusonga. Na hapa inabidi sasa nini kusudi M23 ifike mu Plaine de la Ruzizi na idhibiti Uvira? Maana lengo yao ni kudhibiti kwanza Uvira ili kwamba wafunge njia ya Burundi, na hapa watakapofunga Burundi itakuwa vizuri wapande sasa Fizi, na watakapofika Fizi wapate hii aerodrome ya Minembwe. Batakapopata hii aerodrome ya Minembwe, hapa kupiga Burundi bitakuwa rahisi sana, sababu munition ama munition itakuwa imeshuka hapa kwa aerodrome ya Minembwe na kupiga Burundi mzuri, sababu lengo yao ni kukamata Kongo na Burundi banachanga pamoja. Na hapa wanaotarajiwa kwamba watapigana Burundi wataitwa kuwa Waredi Tabara, watapigana na CNDD. Hey, mimi nakwambia mambo iko matata, acha tukupe habari. Lakini Warundi wako tayari kupigana na hawa magaidi wao. Nakwambia kama hawataitwa kwamba ni M23 ambayo imeingia. Hapana, wao wataitwa kuwa ni Waredi Tabara ambao wametoka katika mashamba za Kongo na kwenda Burundi. Wanasema ya kwamba M23 imewakimbiza, sasa wameingia kwao na wanakuja kupigania kwao. Hey, my God, hapa itakuwa ni kitu kikubwa sana Na itakuwa kitu ambacho wewe na mimi tutashangaa. Na hapa ni hapa ambapo President Ndayishimiye alisema nini? Anasema kwamba hii vita itakuwa régionale. Alipiga kumeza, anasema mujue hii wa president wa Afrika, mujue hii itakuwa regional. Wa. Na hapa kabisa ndio njia ambayo zinaenda kuonekana kama huyu baba alitabiri. Anasema wandugu, kama tuangalie mzuri, vita hivi vitakuwa virefu sana. Acha kwanza tusome message yako, si ni vile ndugu? Lakini baada hii uponde kwanza subscribe yako, unipe share kwa wingi kabisa si vile like kwa wingi kabisa, ili kwamba nione kama video zetu zimependwa, na hapa itakuwa vizuri sana. Yani like, fanya okay, kale ka mkono ka okay, ka kidole ka okay, ukafanye nako okay, na hapa itakuwa mzuri sana ikiwa umetupenda. Ni mimi wako Kolomboka. Acha nikupe kwanza message, ila mtanisamehe kusema jina za watu kwa sasa hapana. Nitasoma tu message, baadaye mengine tutaangalia. Huyu anasema pamoja sana, asante sana ndugu yetu eh? Antuka na mimi nakwambia tuko pamoja. Mwingine anasema ha, ni hatari sana kwa kweli, mzee wazalendo hapa kabisa ni mzuri sana. Mwingine anasema Kolomboka, na kutakia usiku mwema, Mungu akupe maisha marefu. Asante sana ndugu yangu, Mungu alale juu ya Kongo, tutashinda hii vita, hata wafanye ujanja wote, Mungu ni mjanja kuwazidi. Ndiyo kabisa. Huyu naye anasema waza waza, I love so much. Mungu awabariki sana tena sana. Ndio vile huyu anasema. Mwingine anasema poa poa Murega, asante sana ndugu yangu. Mwingine anasema toka Kalemie, antuka huyu iko Kalemie, ninamuona kabisa ndugu yangu nakwambia ndugu yangu uko Kalemie, nikiwasalimu sana. Utupe habari za Kalemie ndugu yetu. Kuna maaskari ambao walikuja kule Kalemie na mambo iko je Kalemie, hmm? Si wanasema kwamba Kalemie Uvira yote imeshakamatiwa. Sasa niambie Kalemie kule biko je? Kule napenda sukari ya Kalemie bwana, na sukari ya Kiliba napenda sana kabisa sukari ya Kalemie na ya Kiliba. Kuna majeshi wetu walienda maji mpaka Kalemie. Sasa bikuwae kule, tuambie wamekuwaje huko na we hatari sana. Huyu naye anasema nini? Hivi mimi silali hata kula juu ya nchi yangu, ila radio ninayo ifatia kila saa ni Kolomboka TV. Huyu ni mpenzi wangu kabisa, yeye halali kabisa eh? Mwingine anasema ewa ni mimi sasa we Mwingine anasema mimi sasa, anamjibu huyu aseme mimi sasa we, yaani yeye kila mara iko pale kwenye sekonda, yani iko pale kwenye TV. Nimekusalimu ndugu yangu mahali pale ambapo unapokuwa ukiacha kulala, lakini kwamba kabisa usikie kwanza Kolomboka anasema nini. Mwingine anasema nini? Kolomboka français njo shida, mi na wei antuka mon frere kabisa, Kifaransa si lugha yetu bwana, lugha yetu ni Kiswahili ambayo kabisa tumekomalia ndani, na hapa tutakuwa tumechapa lugha yetu bwana, ni vile yani lugha yetu ni Kiswahili cha Kongo, hapana cha Tanzania, hapana bongo yako haiko ya Tanzania, hapana, ni ya Kongo, Bukavu ya Magoma, sawa. Mwingine anasema vita vimeanza sasa. Ndiyo kabisa. Mwingine anasema Kolomboka, tupe habari ya kweli. Mimi niko USA. Asante sana my friend here USA. I say hi. Hi but morning. Antuka ni mzuri sana kabisa hapa, nikupe moja kwingine. Una nasema kumbuka pia kama wazawaza tuko hapa Beke, tuko na chunga nanga bana kuchunga kule Bukavu ba wazalendo, sio? Utafanya nini? Utakimbilia wapi ndugu yangu? Kuya kufanya sasa mitingi, kuyafanya mitingi.